What began as a peaceful protest by Generation Z turned into a tragic tale of chaos, violence, and betrayal. During the Gen Z demonstrations, rogue elements allegedly hired goons raided shops, specifically targeting businesses owned by members of the Kikuyu community. What should have been a civic action for justice and reform degenerated into scenes of thuggery and fear. This is the story of how politics and criminal gangs intersect in modern Kenya. In Nairobi, one such gang unleashed terror. Women were reportedly raped, shops looted, and chaos unleashed, all in a desperate attempt to disrupt and discredit the Gen Z protests. Then came an even more chilling directive. The Cabinet Secretary for Interior issued a shoot-to-kill order.
Na mjue mko na support yangu 100%. Yeah. Mngetumia bunduki kupiga hao asingekuwa na shida kabisa. Si mmesikia hata leo nimetangaza, nimetangazia kila mtu kwa Kenya. Sio ati ni siri tena. Yeah, nimesema askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga.
Youth for youth. Youth for youth.
Kijana saidie kijana mwenzake.
Youth for youth.
Kijana saidie kijana mwenzake.
Hapana dhulumu kijana mwenzako.
Dhuluma ni mbaya.
Na tunasema kama youth for youth, kijana saidia kijana mwenzako. Wewe vijana msiharibu serikali. Tuheshimu serikali. Na leo tunasema 25th watu wakutane. Mnasema ati magoons magoons, leo mtakutana na magoons hapo tao.
Na sisi tunakuja kulinda mali ya umma na mali ya serikali ya Jamhuri ya Kenya. Hakuna kutoa hata dustbin hata moja hiyo town.
Na tunamalizia tukisema hivi, buda ni zigzag zogo, cheza ndogo, na ukileta ufala utabrashiwa seka toko.
Hapana haribu CBD.
047.
Hapana haribu CBD.
County
047. Mheshimu mali ya Sakaja, mali ya county heshimiwe.
Vijana ria! Vijana fire! Fire! Vijana TV! Wabironu.
Back in Parliament, leaders allied to the president threatened to arrest the former deputy president, accusing him of orchestrating the unrest.
It was a demonstration that was organized politically in this country, Mr. Speaker. And you can see where it happened. It took place in Nyeri. That is where Rigathi Gachagua comes from. It took place in Mathira. It took place in Kisii. Mr. Speaker, the standard that has been set, the standards that has been set by Rigathi Gachagua in this country is that if you want to qualify to become a presidential candidate in his so-called opposition alliance, you must do as much demonstrations as you can.
25th tuko town na tuko kila mahali na hakuna mtu atatuuzia uoga. Hata hao magoons mnatuma, tunawaambia kuje mapema mapema 25th tukutane nao. Raundi hakuna kupembeleza, tukipigania ukombozi wa nchi na mtu analipwa 500 anakuja, my friend, tutamtuma ushago, tutapambana. Raundi hatupembelezi. Sakaja, tunakuambia kama ni mwanaume kamili, tuma hao magoons wako tukutane nao 25th. Kila Mkenya, kila mahali, tokeeni kwa street. Imefika wakati wa kukomboa nchi yetu, na wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, na msiogope, tutatokea. Wacha wafanye kwa wanataka, lakini tutatoka. Yes. Na mwache kutisha watu. Nimeona wengine wakisema oh, watatoa sijui nini. Sisi hatuogopi na sisi hatuuzi uoga na hatununuangi uoga. Bei ya kuuziwa uoga kwetu hakuna kabisa. So tukutane kwa street 25th. William Ruto 25th. We have a date with you.
But that narrative hasn't stuck. Why? Because this is a leaderless movement coordinated on X spaces, driven by the youth, and fueled by grief and rage for fallen comrades. On that fateful day, 19 Kenyans lost their lives, and still, the government believes it can silence this generation through brute force. But perhaps the real solution is not intimidation, but dialogue. Should President William Ruto sit down with the youth and finally listen?
Yeah, fiti fiti. Hi.
Hello.
Hi. Niko poa, bado niko area.